Mradi huu ambao mnaofanya nyie, kwangu mimi ninaona ni moja ya miradi bora na mizuri, maanake tunatengeneza kizazi ambacho kesho kitajua umuhimu wa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, umuhimu wa elimu. Kutoa zawadi hizi kwa hawa washiriki, tunatia hamasa kwa vijana wengine ili waweze kuboresha na kuona kuna sababu ya kuendelea kufuatilia sana wanapokuwa madarasani. Lakini pili, kuendana na kuendelea kupinga masuala ya ukatili. Leo wameandika insha na tutapata fursa ya kuwasikia hapa zile sehemu ya insha ambazo wameziandika. Hii message ambayo inatoka kwa watoto kwenda kwenye jamii inawezekana ikawa ina mashiko na ukubwa kwa namna yake. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa mradi mkubwa ambao mnaendelea kufanya.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la World Vision kanda ya Mashariki Esther Mongi amesisitiza zawadi watakazopokea watoto hao zikatumike kuwaendeleza kimasomo ili waone umuhimu wa elimu na si vinginevyo.
Katika mkoa wako wa Tanga tulifikia shule 42 katika wilaya 4 alizozisema meneja wa kanda. Tunaamini kabisa kupitia zoezi la insha watoto waliweza kupata nafasi ya kuwashirikisha wazazi, walezi, watoto wenzao, walimu na hata katika makundi mbalimbali waliweza kujifunza ili waweze kupata pointi mbalimbali za kuandika insha. Naamini wazazi wote wako hapa, kama sio mlezi ni mzazi. Naomba sana mkawe waaminifu, fedha atakazokabidhiwa mtoto zikatumike katika maendeleo yake ya elimu.
Akiisoma insha yake mbele ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya, mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kimkoa Sara Juma, huku amewasisitiza wanafunzi wenzake wasome kwa bidii ili wakati ujao nao washike nafasi hiyo.
Zifuatazo ni sababu au chanzo cha kupelekea mtoto kuolewa katika umri mdogo na kupata mimba akiwa na umri mdogo. Baadhi ya vyanzo hivyo ni umaskini. Hii ni kwa sababu wazazi wanashindwa kumudu gharama za kielimu. Pia kuwafanya watoto wao kama biashara ili kupata matumizi yao binafsi.
Naye kaimu afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Korogwe Mary Peter ameelezea njia ambazo Sara alizitumia kushinda katika uandishi wa insha.
Lakini pia wamewajengea watoto uwezo wa kujiamini kupitia washa mbalimbali zikiwemo klabu za kujifunza. Kwa mfano, huyu mtoto ameibuka kuwa kidedea wa mkoa akiwa darasa la 7 kabisa kulingana na washa hizo za klabu au vyama vya masomo vinavyoendelea huko mashuleni. Kwa vyama vya masomo mbalimbali ikiwemo lugha, hisabati na sayansi vinawafanya watoto wawe na uwezo mzuri wa kuyamudu masomo kikamilifu. Ni pamoja na moyo wa kupenda kujifunza. Kwa hiyo hilo niweze kushukuru mashirika haya ambayo yanatusaidia. World Vision haikuishia hapo, lakini pia wametusaidia sana kuhakikisha kwamba watoto hawakatishi masomo yao, watoto hawababaiki na vijana wa mitaani, kuhakikisha watoto wasichana wetu wanatimiza ndoto zao.
Winifrida Paul, Tanga Television.